Kuanzia saa 4 hadi saa 6 tunakaribisha kwenye makala spesheli ya 90 Plus. Tunaangazia wikendi ilivyokuwa, ligi mbalimbali zilivyochezwa hapa nyumbani, nje ya taifa letu, mechi za klabu bingwa bara la Afrika, mashirikisho la Liga, Bundesliga, EPL na ligi mbalimbali. Kwa maana hiyo, karibu nawe pia msikilizaji na mtazamaji uweze kuchangia, maana Radio 47 na TV47 kila siku za Jumatatu mambo yanakuwa ni shwari kabisa. Niite mtoto wa nyumbani Hassan mwana wa Ali.
Popote ulipo msikilizaji, natumai ubweri wa afya. Siku nyingine mwanana, mimi niite Fred Arocho.
Call me Katela Macy, the queen of the mic.
Lucky Ariano.
Na usisahau msikilizaji, leo hii tuna zawadi. Unaona studio kidogo kuna mjomba hapa amekaa, unaweza ukamwona, huyo ndiye kwa Landa na mtoto wa kike tulikuwa naye weekend iliyopita ndio yule pale amekaa, Washira, unamkumbuka?
Ashira.
Ulimuona alijaribu kuvaa viatu vyako. Huyu ndiye mdhamini wetu wa SportPesa. Papa Rocho, nafikiri yako ijaja.
Safi. Unajua ni XXX5.
Wewe ni XXXX.
5 5 5.
Wewe na rafiki yangu Herbert Mwachiro.
Usiniweke hapo kwa Albert.
Herbert amekuzidi.
Albert amenizidi jamani.
Amekuzidi.
Ai, nimefika hapo.
Amekuzidi.
Albert unajua tukae tu kwa mada.
Sasa sikiliza kwa makini kitengo chetu cha Call a Friend. Manake unatutumia namba ya mshikaji ambaye unajua anafahamu sana masuala ya kabumbu, tutampigia simu na hii ndio zawadi, na si tu pia kuna mpira hapa maridadi kabisa. Lakini usiogope kugusa bwana. Hili si kaa la moto. Kutoka SportPesa mambo yatakuwa mazuri kweli kweli kwenye kipindi hiki cha leo, tunafurahi sana. Na hapo ndipo ninapoanzia Rocho, kwamba kabla ya kuzungumzia ligi yetu ya SportPesa tulikuwa na wawakilishi wetu Police.
Naam. Aha.
Mwanzo weekend ilikuwaje mwanzo? Tuanzie hapo.
Weekend yangu safi kabisa. Kando na kwamba kule Santona tulipoteza mechi, nilifurahia manake we are back. We are back.
Who?
Hakuna timu nyingine ambayo iko back kwa sasa, ni moja tu ulimwenguni.
Manchester United.
Wewe unangoja nini?
But AP is also back. Lucky, hawa wanasema ni first win of the season na umeniambia ni 5 wins in a row.
Ulimfunga nani? Ulimfunga nani?
Si anacheza ligi ya Kenya yule? Anacheza ligi.
Sijakuuliza kama anacheza ligi gani.
K-Sharks.
Nimekuuliza ulimfunga nani?
K-Sharks. K-Sharks. Kwani ManU mlimfunga nani?
Bana Brighton mechi 7 United amepigwa mara 6. La haula wala quwata.
Katela, wewe nawe weekend ilikuwaje? Nice to see you, tulikumiss sana last week.
Hata mimi niliwamiss sana. Though nilikuwa nawafuatilia, nilikuwa nawacheki cheki. Weekend imekuwa true. Nilikwambia mambo inakogalua lala.
Lua lala.
Yeah. The fact that tumeshinda mechi tatu zikifuatana, my friend, my friend, roho inafurahia.
Kuna shabiki mmoja wa ManU ameniambia hatonyoa nywele mpaka washinde 5 matches in a row. Nikamwambia wewe hutaki kunyoa wa. ManU kushinda 5 in a row atanyoa.
Atanyoa, atanyoa we jua.
Inategemea nywele za wapi pia. Unajua unasema tu utanyoa nywele.
No. Wewe kama mashabiki wa Liverpool mmenyoa zipi? Mmenyoa nywele za wapi?
Unajua United baada ya kupata ushindi mara tatu, yaani hiyo ndio mwisho wenyu.
Sawa. Wewe ongea tu.
Unajua next mcheza na nani?
Unajua
Kuongea ni bure.
hii mdomo ilipigwa sana last wali.
Ngoja, mnajua next mcheza na nani?
Hatutaki kujua.
Alafu
Let them come. Let them come.
Unajua Manchester United kwa sasa we win when we want.
Thank you.
hizo ni kelele.
Shaona bwana.
Hatupangwi.
Yaani United kushinda ni wakati tunapotaka.
Hizo ni kelele.
Oh, Lucky, unasema hizi ni kelele. Hebu tusikize kauli ya kiutu uzima. Kama hizi ni kelele unasemaje?
Hebu tueleze.
Weekend ilivyokuwa.
Hatujui.
Unajua United kushinda mechi tatu kwake anadhani kwamba ndio mwisho.
Hatujui.
Wewe tueleze weekend yako ilikuwaje?
Sijaeleza, sijaeleza.
Haihusiani na Man U kushinda.
Ustadi United. Wewe ongea kuhusu weekend yako.
So umetaja Liverpool, nimekwambia usitaje Liverpool.
Weekend ilikuwaje?
Weekend kuhusu nini?
Weekend yako ilikuwaje kwa ujumla?
Weekend yako.
Weekend imenyooka, mambo mazuri. Na tunafurahi kama masuala yanasonga kisport haswa.
Asante.
Nini ingine mnataka kujua?
Walai Arocho alikuwa anaambia jamaa moja kwamba hii weekend ilikuwa ya timu kubwa zote kushinda.
Ndio.
Ukiangalia Gor Mahia, Arsenal, Real Madrid, Manchester United, Sunderland, Brentford.
Kitu. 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 Kitu.
Timu kubwa kubwa zote zilishinda.
Kitu.
Amape unakumbuka last time aliongea hapa
Tamu sana, tamu sana.
The good thing.
Manchester waende Anfield wapige Liverpool.
Oh, alisema nani atawafungia bao mwanunulia striker.
Huyu hapa
Aliongea huyo
Mimi niwauliza
ana kelele.
alipiga kwa odhoge.
kwani
Mouthing.
Alipiga mdomo.
kuna kikombe ya kupiga Brighton mmepewa?
Tamu sana.
The fact that tulipiga Brighton imekuwa ikitulemea sana.
Nimekuwa asanta.
Oh, kwa hivyo kwenyu ni achievement.
The fact that tuliwapiga na si bao moja, na si bao moja.
Asanta.
Mbili, tatu.
Asanta.
My friend bana, we have the right to make noise.
Asanta. Mpe, mpe kabisa. Mpe, mpe.
Awamu ya kwanza inafahamika kama Chambua Game, msikilizaji. Kindly utakapotupigia simu leta some sanity in the studio.
Hizo mliangu.
Manake Man U ameshinda ligi ya mechi tatu, na sio tu ligi lakini kikombe cha kushinda 3 matches in a row.
Aha. Asante.
Rocho, baadaye tutawapokeza wasikilizaji wetu, watatupigia simu. Nimeona ukurasa wetu FB wa Radio 47 tupo, pia nimeona TV47.
Ndio. Aha.
Bila shaka jamaa wamechangamka pale na vile vile YouTube.
Tayari, tayari, tayari. Aha.
Lakini tukianzia nyumbani,
Naam.
Rocho, Gor Mahia sio tu iliifunga Posta, lakini umeniambia ilikuwa ni mechi yenye hisia na historia sana.
Ndio. Hapo sasa. Mwanzo niliwashukuru sana mashabiki wa Gor Mahia, maanake walichukua nafasi ya kuweza kumkumbuka mlezi wao marehemu Raila Amolo Odinga. Waliweza kumkumbuka kwa njia tofauti. Pale kwenye jukwaa kuna kiti maalum ambayo walimtengea, wakaweka jezi na wakaandika nambari 80 pale. Kule uwanjani dakika ya 80 mashabiki walitoa simu zao wakanyoosha na kuonesha kwamba jamani, baba kwa heri, lakini bado tunakuenzi. Katika nyimbo zao walimwenzi Raila Amolo Odinga. Yaani kwa jumla mechi ya Gor Mahia na Posta Rangers ilikuwa ni katika kuweza kumkumbuka mwenda zake Raila Amolo Odinga.
Manake mabao matatu, kofia yake tukaiona, mengi yakazungumzwa. Ilikuwa ya Gor Mahia, wamekuja vizuri sana. Huwa ni timu yako pia Katela, najua ulifurahi timu zote za baba ikiwemo Gor Mahia, Arsenal ilishinda.
Nilikuwa hapo kwa grao.
Lakini mbali na hilo, tulizungumza hapa wiki jana, hawa vijana wa polisi walipokwenda kucheza ugenini, wewe ulikuwa hata kabla hawajakwenda kucheza, ingawa wamekata rufaa, tunasikia wachezaji watatu na wale wamejibu, Al Hilal wamejibu, wamesema wana stakabadhi, wamethibitisha hawa ni wachezaji walithibitishwa wanawachezea.
Ndio.
Lakini Nairobi United karibu tonge liwatoke mdomoni jana, wakatumia penalti kufuzu, sio?
Yeah.
Unawazungumziaje Nairobi United tukisubiri draw kufanyika?
First of all, congratulations to Nai Boys. Si rahisi being that ni timu ambayo imekuwa promoted tu juzi pale, wameingia kwenye ligi, wamekuwa wakifanya vizuri sana. To me it was a shock that waliweza kutoboa. The first team ya mwisho ilikuwa 2018.
Shock.
Honestly speaking, ya mwisho ilikuwa Gor Mahia back in 2018. 7 years later, Nai Boys at least wanatuonyesha that something is up. Team za Kenya zinafaa, kuna hopes that kitu kizuri kitakuja through a football.
Nimesema shock kwa sababu kwako it was shock, lakini Arocho here will tell you alikuwa
Kwangu ilikuwa it was a shock. Unajua, for a team
Ni vitu vya kawaida.
shocked kwamba tulidraw away.
mara ya kwanza for me team kama hiyo mara ya kwanza, unajua kidogo kwangu mimi sikuwa natarajia, to me it was a big task for the team, but they proved that we can do this. Unajua timu wako nayo, Muyoti ni mzuri, imetoka NSL, unajua.
Yeah. Manake imetoka NSL, ilipiga Gor Mahia finali, mechi mara ya kwanza kucheza mashindano ya mashirikisho, wanaingia hatua ya makundi.
Yeah. Yeah. So for the first time ni kama unapatia mtoto mdogo task alafu anakuonyesha I can do this, my friend. To me ilikuwa kitu ambacho it's a nice move.
Na milioni zimeingia mfukoni 59 na lakini Lucky Eriano, hapo hapo tunapozungumzia mchezo hapa nyumbani, hii ni timu na mahaba nayo, ulitarajia itaifunga Sharks.
Mingi sana.
What's not happening at Gusii de la bla bla bla. Mathare iliingia huko.
Si nilimwambia Shabana ni hiyo ni moto Masagari.
Ala.
Kwani hujui? Unajua hakuna la ajabu kwa Shabana kupigwa na Mathare pale Gusii.
Kumaanisha na watapigwa zaidi.
Unajua alafu kwanza juzi nimeona Okidi anazungumza ati kwamba ati anapiga Ingwe Jumatano. Ajue kwamba kwa taarifa yake Chingwe sasa hivi labda kupigwa apigwe upepo. Ushaona?
Hebu tumsikie kama yupo Okidi, hiyo kauli ambayo unaisema, manake inaweza kuwa Lucky umetafuta AI.
Hamna.
Okidi yupo akisema atapiga Ingwe. Tumsikilize Danko Okidi anasemaje.
We will win that game. That's the only results we have. Yeah, we will definitely win that game. Yeah, it's a second game loss at home. It's very painful. Very painful, I think, to us, because target zetu kidogo the season tulisema hatutaki kupoteza points hapa. As much as the league is still Bado ni changa, but ni game ambayo tulikuwa tunatarajia kupoteza.
Arocho, yachanganya haya mawili ya Lucky Eriano kusema kwamba Shabana ni Masagari, ingawaje sijaelewa ni nini, na la pili huyu kocha wako anasema kwamba Ingwe is nothing, will win that game. Ingwe ambayo haijapoteza mechi yote msimu huu.
Kwanza nitaanza na mechi hizo mbili ambazo Shabana amepoteza nyumbani. Haijakuwa kitu ambacho mashabiki tumefurahia, na nadhani ni kuteleza tu, na kawaida kwa kandanda kuna wakati unateleza, lakini sio kwamba umeanguka. Sasa wengine ambao wanakuja kule Santona kama Chingwe, na unajua Chingwe bado anachechemea.
Unateleza nyumbani.
Sasa anakuja pale na kierere.
Like, what is this saying? What is this one saying?
Yule, yani nyinyi mumeona Simba amenyeshewa.
Hayo ni maneno ya mfamaji.
Jamani, jamani.
Aache kutapatapa.
Ai jamani.
Lazima ajitafutilie.
Yani leo Posta amekuja akachukua 3. Mathare achukue 3. Chingwe huyu ambaye juzi mashabiki wake wamepiga makelele achukue 3.
Sasa hayo makelele yamefanya akapata ushindi wake wa kwanza.
Haiwezi.
Sasa hivi anaenda kuchukua ushindi wa pili Jumatano.
Si mechi Jumatano, Alhamisi.
Kwani sike? Unajua Rocho, hii mouthing yao tumeizoea.
Ngoja, Arocho, unaweka ngapi mezani?
Mimi naweka 10. 5. Wacha sitaki kumnyang'anya. No, sitaki kumnyang'anya.
Hutaki kumuumiza Lucky.
Sitaki kumnyang'anya. Hiyo ni itakuwa ni kama namnyang'anya. 5 mzee.
Katela.
Mimi nakwambia Shabana tunampiga mtu ni kama tunamuua.
Yes.
Hizi ni Arocho, Lucky anasema ni kauli za mfamaji. Eti watampiga Ingwe kama wanamuua, wanamkandamiza, hasira walionayo ya nani ya vijana wa Mathare.
Sometimes kuna wazungu walisema you should never react on emotions. Kwa hivyo hizo kele mimi wacha wao kimbizane. Mimi hizo vitu wameekelea, mimi nitakuwa na hesabu napatia mwenye ameshinda. Mimi hiyo hapo katikati hawajaekelea.
Lucky hajasema ameweka nini. Mimi nimesema nimeweka ngumi.
Kwani sasa hivi nimeweka ngumi.
But ukiangalia hiyo game,
Oh, kumaanisha
Okay.
Ngumi ngumi.
Lucky pia ameweka ngumi.
kwa hivyo wanipatie
Yani kuonesha Ingwe ikishinda Lucky anaondoka na ngumi yake. Shabana
Ngumi yake aje.
But acha nikwambie itakuwa
yani kumaanisha unampa hiyo ngumi.
Sasa anaenda na
Ingwe ikishinda anaenda
na 10
10. Si ni 10?
yake plus yake.
Inashikanishwa. Si kishikanishwa ni 10.
ni 10. Yani Ingwe ikishinda unaondoka na 10.
Ndio.
Na Shabana ikishinda
Anaondoka na 10.
Unajua Amope, hii game ukiangalia Shabana right now hawezi kubali ku lose tena.
anaondoka na 10.
Haitakuwa rahisi.
Kwani
Ngoja nimalize tafadhali. Haitakuwa rahisi, haitakuwa rahisi wakubali kushindwa wakiwa pale nyumbani.
Tulia.
And what we saw Chingwe bane, wacha nimalize tafadhali.
hizo ni kelele.
Wacha nimalize tafadhali.
Tulia Lucky.
Unajua, no way, there is no way.
Tulia.
For AFC.
Ngoja Arocho sikili.
Wakati wako unakuja.
Hauja wewe sema kwamba ati Shabana hawezi kubali kupoteza. Kwa nini?
Na si wacha nimalize.
Akimaliza utampa
Wacha nimalize. You can write your point.
Kwani Chingwe amesema anataka kupoteza?
No. Write your points down
ngoja amaliza alafu umpe fact.
On what grounds?
alafu unipige De La Gusie Stadio.
On which grounds?
Learn to listen.
Oh, mwanzo unasema ni
So
Kwani amepigiwa?
stadium.
first things first, Shabana hawatakubali tena kuweza kulose nyumbani. Hawatakubali rahisi. Na pia on the other hand, we've seen what FC Leopard has been doing, unajua, and the fact that wameshinda hii mechi ya juzi, wataingia na ile overconfidence, sisi tulishinda, hawa walipigwa. Hakuna kitu mbaya kama kufanya hivyo kwenye ground. Mimi wacha niseme, okay, in as much as Lucky atajama, ongea ongee, mimi wacha niekelee Shabana kichwa.
Asante.
Lakini siekelei kitu.
Wacha.
Naekelea tu Shabana kichwa.
Wekelea tu.
Ngoja.
Sasa
Hapa kuwekelea.
Ngoja.
hataki wekelee kitu.
Hapa tukilaki mkono mtupu, wekelea kitu.
Wewe maana usizungumze kuwafurahisha mashabiki wa Shabana.
Ah.
No, I'm just being realistic. Nilienda game ya Shabana, Shabana naona Ndombolo anapiga.
Hii Shabana amecheza game ya ODM hapa kama nini ndio Mfunje FC kule chini.
Nilienda. So, mimi that is my own point of view.
Itokeni hapo.
Niliona game ya Shabana and I said it here. Shabana wanapiga dabu, wanapiga Dombolo kitu iko.
Mpe. Mpe.
Unajua? So vile niliona ya FC,
Dombo laina matokeo.
Lucky.
kiuno inasonga, bora kiuno inasonga. Cha maana ni kiuno inasonga.
Lakini bila matokeo.
Kauleni.
Unajua Shabana.
Cha maana ni kiuno.
Huyu Lucky akienda kotini atawekwa atafungwa.
Anajifunga.
Kwa nini?
Unajua ukiwa katika kotini mtu akiongea unaacha mwingine.
Anajifunga.
Ai, tulia bwana.
Mimi
Lakini huwezi kuruhusu pia aweze kupoteza msikilizaji kwa kauli zingine kwamba
no.
Lakini Lucky utapewa muda umrejeshe msikilizaji kwenye njia ya wokovu.
Utamnyoosha.
Yes.
nitasahau. Sasa kusahau. I have a problem and I know my problem.
Haya, sawa, kabla usahau, wape dozi. Unasema Ingwe tiki.
Unajua Shabana kupigwa itegemee kwamba ako nyumbani ama ako sijui ugenini.
Oh, popote.
Ni kama United anaweza pigiwa nyumbani kwake akapigiwa kwa kule kwingine, ushaona. Kwa hivyo wewe sema kwamba ati ya Shabana hawezi kukubali kupoteza mechi mbili kwa mpigo. In football anything can happen, all right?
Lucky, Kweli naanza kukubaliana nawe kwa sababu Ingwe haijapoteza mechi yote msimu huu, mbali na hizi sare za hapa na pale, lakini kila ambacho sikubaliani nawe Lucky, hukuwa hivi kuinterject watu wakizungumza.
Na Draw na win.
Hii wiki moja umekaa na Atwoli huko mtaani kwenye Heriano kona, umekuwa kama Atwoli unapigana na mikrofoni Lucky. Mwache Katela amalize kuzungumza,
Ndio.
Ew.
alafu mpe dozi yake bwana.
Hatuwezi kubali, kuna kauli zingine huwezi kubali kapita, utasahau.
Ah, hapana bwana.
Utasahau.
Tutasahau aje?
Utasahau, ukisahau basi ni ya uongo.
Utasahau.
Kwani wewe ni ngiri?
Haya, kabla ya kukuhusisha msikilizaji, kuna tebo nafikiri hiyo wangekuwa wanaweka, si tukiendelea kupiga
Tunataka kuna table, table.
Tukiendelea piga gumza.
gumzo tebo na pia ratiba ya mechi ambazo zitachezwa kuanzia hapo kesho. Hii ndio tebo Kakamega Homeboys. Shimanyula amekalia ndondovu.
Ndovu ni kuu.
Huyu amekaa kwa muda. Sijuzi Nairobi karibu amuue.
Ona sasa kitu anasema. Na Yusuf Shabana alikuwa pale juu. Mbona usema kusema alikuwa amekalia kwa muda?
Unajua ndio mara ya kwanza msimu huu Kakamega kuwa juu. Na huyu Kakamega juzi Nairobi alimkalifisha kule kwake Kakamega. Timu ambayo najua kidogo mambo hayataenda vizuri ni Posta, na nimekuwa nikisema sababu ya Posta, hata si defense.
Defense yao.
Posta hawana mihela. Unajua senti, bila senti haichezeki mpira.
Kwa hiyo hiyo ndio nani unaotizama jedwali jinsi hali ilivyo. Naiboi tunajua wamecheza mechi tatu pekee, Homeboys wao wamecheza mechi tano, ndio unaona tofauti ya jedwali lilivyo. Na bali na jedwali kuna mechi zitachezwa kuanzia hapo kesho siku ya Jumatano. Tumezungumzia Tusker inacheza na Sharks, Ulinzi wanacheza na Bidco, Shabana na Ingwe, weka asterisiki. Hiyo ni mechi ya senti. Weka asteriski lake, anaondoka na zake 10.
Gani hiyo?
Shabana Ingwe.
Okay.
Ashaanza kujisaulisha.
Sawa. Nimenyamaza. Unajua it's only anangoa who doesn't change his mind.
Asante.
Lakini kuna mechi ambayo mimi kidogo inanivutia sana.
Mathare Gor Mahia ama Bandari Police?
Sababu yangu nauliza Tusker kwa nini wamepeleka mechi yao kule Murang'a?
SportPesa Arena kule.
Yes. Kwa nini wamepeleka mechi yao Murang'a?
Wana kismat huko ndo wamepigia nani, wamepiga Murang'a bao moja.
Tusker kwa hapana. Ndio wamepiga Murang'a kule. Unajua hii Tusker pia lazima waambiwe ukweli. Tusker kama wameshindwa kusimamia team basi watafute kitu nyingine. You know, sisi tunaijua Tusker kama timu ambayo haijawahi kuwa last katika group, katika table. Ukiangalia ligi Tusker wako kule chini.
Aha.
Sio kawaida ya Tusker.
Kwa hiyo watatueleza ni kwa nini wanapeleka kule.
Yes.
Wewe ulitaka wapeleke wapi?
Wana viwanja viko mingi hapa Nairobi bwana.
Pale.
Hao cheza Nairobi bwana, wameenda labda waliona walipata ushindi kule, labda majangala ama mambo yao yako sawa kule Murang'a.
Ya Murang'a.
Lakini
Maana ni siku ya Juma, ni Jumatano.
yes.
Hebu hiyo ratiba ya mechi.
Mbona hii mechi okay, sio kwamba mimi ndio napangia Tusker mambo yao.
Manake ratiba hiyo naona Ulinzi na Bidco, tuna Ulinzi Sports.
Wednesday
Shabana na Ingwe umesema ni
itakuwa Santona de la Gusi.
kuonesha Jumatano tuna Nyayo, sio Kasarani, tuna Annex, Dandora
Viwanja vyote tuna annex. Swali ni na swali lingine kwa hawa uongozi wa Tusker, what is happening at Tusker FC? We are not used kuona Tusker wakiwa kwenye mkia.
na silo tu. Tusker inavyocheza hata mechi zao Arocho. Hakuna mechi tumesikia wameokota hata kama ni 2000 za kiingilio.
Yes.
Shabana nimeona milioni 1 na Ingwe ilicheza kwa 400,000.
Na what is happening? Yes.
Tusker
Unajua Lucky mie nani Lucky Kauleni na Katela, mimi hupenda kuchambua. There's something wrong at Tusker FC. Isipochambuliwa hata mpira wetu itaenda chini. Manake hapa Kenya timu ni tatu. Tusidanganyane. Gor Mahia, FC Leopards na Tusker.
26 dakika baada ya saa 4, msikilizaji, tumalizie na ya Starlets. Katela, that's where you belong.
Yes.
Our girls. Kesho ndio ile kesho dhidi ya Gambia.
Alafu to history
Milioni kwa kila mchezaji wakiondoka na ushindi, na kuna kufuzu nusu milioni wakenda sare.
I say.
Hawa Gambia wanatujua kweli.
Ah, Gambia nilikuwa hiyo game hapo Nyayo and yeah, 3-1.
Ile ya 3-1.
And just to me, ama mdemu wana mezo hii kitu. They know what they are doing. Coach Belding is doing a fantastic job akiwa pale na Jacqueline Juma. Kesho since watakuwa ni Senegal, wako Senegal. So hapo hakuna ati ile home advantage Gambia watakuwa nayo. Ile ni tuseme ni kama ni neutral. Kwa hivyo hakuna pale home advantage and wasichana wetu I believe wakienda pale. We also what Dogo was doing manze, huyu mtoto ni star. Ukiangalia hicho kikosi chote from the goalkeeper, defense, mid and attacking, I believe kesho hiyo mita wanaeka kwa mfuko. History kesho inamikiwa for the first time.
History inamekiwa kesho, our girls wana qualify. I'm very positive about these ladies.
Aha. Lakini muda tangu naam.
Kweli 2016. Nadhani kwamba pia kitu ambacho kinafaa pia kizungumzwe ni kuhusu ile support ambayo rais anatoa. Nadhani kwamba ile motivation kidogo inazidi kuwasukuma wale warembo, na ukilinganisha pia vile timu ya wanaume ilikuwa ikifanya katika makala ya CHAN. So nafikiri kwamba kando pia na kusema kwamba wanajituma kiwanjani, mfuko wa rais umehusika pakubwa, na tunatakia kila la heri angalau tuingie kule Morocco kuweza kupiga ile ndimu.
Haya, sasa tutangamane na mashabiki wetu kwenye mitandao kama tulivyosema, unaweza ukaiona pale, tupigie simu 0793, hiyo ni ya WhatsApp 047047. Tutumie wale ambao utahitaji tuwapigie kwenye call a friend. Naona hata mmoja hapa nishatumiwa, Alan Walikuyani, mpigie Mila, nambari yake nimemtumia Danko tayari. Lakini studioni unaona FB Radio 47, TikTok pia tupo kwa ajili yako na YouTube vile vile ya TV47. Hebu kasome moja hapo nani Katela, naona kichwa cha Laki kidogo kimenizuia.
Hello, Radio 47.
Soma hiyo moja kabla simu yoyote tu
Hii hapa chini kabisa. Good evening, ni Alano Elkuyani kwenye Call a Friend, pigia Mila Aluvi, ameweka namba or Jimmy. Alafu akauliza swali moja, lakini mbona Lucky ana kimdomo surely? Na yeye na United atutoe kwa kimdomo chake.
Kidomo chake.
Tuchukue simu.
Kauleni, umemkumbusha msikilizaji kwamba katika Call a Friend kuna jezi.
Yeah.
Jezi ya SportPesa.
Wanaokota jezi.
Jezi.
Leo yani wewe ukijibu maswali yani wewe unatunukiwa.
Na tunakuza soka ya ligi hapa nyumbani.
Ndio.
Wao ndio wadhamini. Umeona inaitwa SportPesa
Asante.
League.
Premier League.
Premier League. Na sio tu SportPesa Premier League, ni SportPesa Premier League ambayo itampa laki pa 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 pa.
Tia.
Pa pa pa.
Tia.
Ingwe tu Shabana 0. Halo. Halo. Tupigie simu. Nani mwenzetu?
Ni Manu kutoka Bungoma.
Manu, habari za Bungoma bwana?
Mzuri.
Bungoma yefwe. Karibu kwenye Chambua Game.
Nachambua game nikiangalia mzuri.
Ndio.
Ni shabiki mgeni sasa, ni kuangalia tu game mzuri venye mnaendelea mkiongea ongea na nashukuru.
Aya, huyo ni Manu amesema kutoka BGM.
Karibu sana, karibu sana.
Kwa hiyo tunapokea simu na pia tunaangalia maoni yetu. Hiyo nyingine pia nitampigia shabiki muda si mrefu ujao. Tupokee simu nyingine 07 0793047047 ama 0783047047, na kuna pia nambari ya TV.
Halo.
Unaweza ukatupigia simu pale kwenye 0793047047, unaiona pia kwenye TV47, tuweze kuwasiliana, au sio Laki?
Bila shaka Radio 47 halo. Tunadondosha.
Balaa.
Saa 4:30. Msiogope, inaweza kuwa ni mashabiki Laki umewatishia kwamba Ingwe.
Si mashabiki wa United.
Chambua Game.
Karibu sana.
Sema nasi.
Ndugu yangu Arocho Hassan mwana wa Ali Katela na Lucky Riano, habari zenu hapo studio?
Gangari
Fresh kabisa.
Salama.
kabisa.
Hapa mnaongea na mzee Ozunga, ni kwa maeneo ya Teso.
Karibu sana.
Okay, mimi nataka niseme ya kwamba kwanza hawa dada wetu hawa Harambee Starlets, nakwambia mimi niko na imani watashinda hiyo game,
Ndio. Naam.
Naam.
na president anajaribu kutoa milioni moja moja kwa kila mmoja na kuwapa motisha.
Bila shaka.
Alafu ya mwisho,
Ndio.
watu wa Arsenal waache kutuingilia vibaya sana. Hiyo ni game tu ilichezwa nikaisha.
Naam.
Waache kuongea mbaya. Sasa sisi Man U tutasema nini sasa?
Tukiwa tunashinda shinda hivyo tutasema nini?
Kuna watu wa Arsenal wameongea vibaya kuwahusu kweli?
Atashangaa huyo.
Hakuna yote.
Hiyo na watakuja kuchapa, watakuja kula kiboko kingine ile mbaya sana.
Sijasikia.
Mungu anaona tu polepole.
Amen.
Okay, nimeenda, ni mzee Ozunga.
Asante.
Haya, mzee ameenda na viboko.
Amezibeba viboko hivyo
Lakini sidhani kama kuna mtu ameongea vibaya kuwahusu.
kwa mitandao, lakini ai, ati mmeshinda mechi tatu mmechukua ligi.
Hello, Fred 47.
Karibu sana na pia TV47. Nani mwenzetu na uko wapi?
Huyu ni Augustine kutoka Shikumu.
Karibu sana.
Karibu sana Ago.
Salamia hao Lucky Rena, Katela Messi na huyo Fred Arocho.
Ndio.
Salimika.
Sasa mimi ni mwana Manchester United, the biggest team in the world.
Naam.
Timu iko sawa sana, timu sasa imeanza kuleta mbwembwe.
Ndio.
Najua Lucky amenyamaza tu hapo juu yake inaenda ikisembea sembea.
Wanaumwa wakiumwa.
Nauma akiuma bwana, hata hana la kusema.
We chambua game. Wewe achana na Lucky, we chambua Man U. Yaani mwenzako amepigwa, amenyeshewa, ameloa na bado unampiga mawe.
Unajua kuna tofauti ya kushinda na kuangukia. Sasa tunamuelewa. Halo.
Kuongea bwana. Sasa
ndio
anasema mliangukia na unacheka bwana. Hiyo ni kauli nzito sana. Unaweza ukaenda nayo Hague na ukashinda kesi.
Sasa hiyo timu hadi ni agenda nayo. Sasa wanadada wetu kuna maana watashinda venye wataenda huko.
Sawa.
Yeah.
Haya, asante sana. Unaweza ukasoma moja pale Katela tukiendelea.
Hello 90 plus bana, leo lake ametulia sana, hamtaki atulie. Huyo Katela anakaa familia, niulizeni ka ni mtu wa Bushangala. Naitwa Mnyanga kutoka
Achukua simu nyingine hapo. Radio 47 TV. Halo.
Bushangala.
47 Lucky Arocho na Kauleni.
Karibu sana, karibu sana. Tukiwa hapa tunaangazia ligi mbalimbali na vile vile SportPesa League, ligi ambayo kwamba imeshika kasi. Arocho alinyeshewa weekend, Lucky akatamba kwenye SportPesa League.
Na Arsenal mwenyewe Peter Muganda kutoka Mombasani maeneo ya Kongowea.
Aha.
Naambia Lucky hao wameisha hii msimu, Liverpool haipo tena.
Tutuke kwa mada rafiki yangu.
Ndiye anachambua.
Anakuja taratibu, ana build up the case taratibu.
Lakini sisi kama na Manchester United tumekuja vizuri sana na kwa mwezi wa 11 tutakuwa tuko top 4.
Asante.
Nilikuwa nachangia tu mada, tuko mbele kama mwana Manchester United wenyewe.
Nazidi kusikiza na kutizama Radio 47.
Asante.
Asante.
Haya. Na tukipokea hili pia Kuna simu nyingine.
Halo. Ndio.
Halo Radio 47.
Karibu sana.
Mambo asani na Breta Rojo.
Tuko gangari.
Kotea Eriano na huyu mwana dada Adele.
Ndio.
Ningepicha mtu kutoka Bomet.
Karibu sana Ngetich wa Bomet.
Kwa AP kwenyewe.
APS ilipiga.
Ukipenda uniite Baba Kiku, niko live hapa TV47 channel 69.
Ndio.
Naonya nyinyi live kabisa nikiwa hapa Bomet mahali naitwa Sumoni.
Salimia watu sana Bomet.
Bomet bwana, tumesherehekea. Naona Hasani amevaa jezi ya APS.
Wale wabaya.
Nimeshukuru bwana, nilikuwa nimechanganyikiwa lakini tumeshinda.
Umepata ushindi mmoja.
Tumeanza kutembea sasa, ni kama mtoto ameanza kutembea.
Ndio.
Sasa ni win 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 win.
Bomet tunasherehekea sana tena, jana alinyesha.
Ala, kulinyesha Bomet?
Ilinyesha Bomet kweli kweli.
Ishara ya ushindi sio?
Sasa ushindi sasa tumeanza na nataka tuelekee hapo mbele sasa tushinde tena.
Asante.
Nashukuru bwana, lakini tukienda hapa England.
Ndio.
Man City alianguka jana bwana, sijui ni nini mbaya.
Pole pole.
Alichomea wengi.
Pole.
Tena Chelsea juzi Sunderland akachomwa tena.
Kweli.
Bala.
Tunawahi bwana, tuko live na kijana wangu naitwa Ian Kipkurui, tuko live sana. Naambia watu wa Bomet tune TV47 channel 69 suku.
Asante sana. Salimia watu sana Bomet.
Kabisa bwana, watu wa Chepole kusalimia sana sana.
Kongoi kongoi.
Kongoi misi, napenda nyinyi sana.
Asante.
Kabla ya kupokea simu nyingine, Katela, pia unaweza soma ujumbe wanasemaje?
Sema hello Radio and TV47. My name is Fred Baraza. Call a friend. Please call my friend Solomon Kisongochi. Akaeka namba. He's a big fan of Radio 47 and TV47 and also a strong supporter of the Kenya Premier League. Kindly give me a chance to surprise him live on air.
Inaitwa SportPesa League, eh?
Yes.
Tutampigia nambari, nafikiri amechukua director.
Ameshaweka pale.
Hello. Radio 47.
Karibu sana. Karibu sana.
Mko namna gani kwenye bomba pale?
Tuko gangari. Nani mwenzetu na uko wapi?
Ni Furasha Mambo, shabiki wa Chelsea bwana.
Asante sana Fresha Mambo.
Wacha niseme ukweli sasa ili
Sema ikutoke.
Tupe, sema ikutoke.
Bana, mimi na Lucky Eriano nafikiri weekend ilikuwa mbaya.
Ndio.
Kuliteleza Lucky bana. Nini
Huwezi pigwa timu imetoka relegation alafu unajicompete.
Endelea, endelea fresha mambo.
Relegation imepiga timu gani ngapi zenye imekuwa kwa ligi tu? Si Chelsea peke yake.
Tunaongelea weekend.
Wacha tukubali situation venye ilikuwa. Na unajua ukikubali pia ina maana kwamba marekebisho pia utayafanya.
Na pia inakutoka.
Wanasema Waswahili ukupigao ndio ukufunzao, au sio?
Ai, ni ukweli. Wacha tukubali hali.
Tangu watu wapige Brighton wanatembea na upigao.
Liverpool sahi Hayuko.
Endelea.
Hayuko. Alafu hii Chelsea yangu. Chelsea mtakuja kuniletea pressure.
Na nyinyi inaonekana wewe na Lucky mlikuwa wanyonge wawili.
Tulikuwa wanyonge bana. Lucky akubali. Chelsea pia si tumekubali. Tumesalimu amri. Lakini Man U nimefurahia sana kwa mtandao, mtasema sana ile mapanganga yenyu.
Asante. Ndio.
Hawajazoea.
Mnajua Katela.
Woza.
Hebu cheka tuone tena.
We baki komada.
Kumbe uko ngangari.
Niko yade.
The Iron Lady.
Live and direct.
Kabisa.
Haya, asante Frasha mambo. Haya, tunaendelea pia, tunazidi kupokea simu kwenye 0793 047047 ama 0783 047047. Tunachambua La Liga, EPL, Bundesliga, Serie A, Ligue A kule Ufaransa na vile vile SportPesa League. Tumeangazia Shabana aliteleza, pia akapata ushindi, Ingwe ushindi wake wa kwanza, Tusker pia akapata ushindi wa kwanza na tunasubiri kuona ratiba kuanzia hapo kesho kina Sofapaka hadi siku ya Alhamisi. Lakini pia tunapokea simu. Karibu sana mjomba, wanakuita nani na uko wapi?
Mimi naitwa Patrick Onyango nikiwa Magoro.
Karibu sana.
Magoro kule Teso, eh?
Huko Magoro Teso. Mimi fan wa Liverpool na Magoro mzima.
Kwa hiyo wewe Magoro Teso unasema weekend iliyopita Liverpool ilikutesa sana ukiwa huko Teso.
Huko Magoro juzi kupigwa.
Liverpool inatesa watu huko Teso.
Huko unajua mimi ni player wa Yard FC Ikapoloko.
Ndio.
Mimi ni goalkeeper Yard Ikapoloko huku.
Safi.
Lakini Liverpool sasa imeanza kunikatisha tamaa, watu wananichokora Magoro mzima.
Waambie ligi ni marathon ndio imeanza tu baba.
Ambia ndugu yangu asiwe na stress lake.
Umemwona uso wake.
Umeona ana stress.
Umeona ako na stress lakini asiwe na stress. Hata mimi anapoana stress na Liverpool ikipigwa pigwa.
Na sidhani kama ana stress, ndio sura yake tu hii.
Ni sura yake ya kawaida.
Hana stress yoyote.
Tena najua hiyo ni kichapo.
Hey.
Niko na Real Madrid tarehe 4 najua hiyo ni kichapo.
Ala.
Niko na tarehe 9 na Man City najua hiyo ni kichapo.
Hey.
Lakini tunavumilia, tutazoea tu.
Yaani
wakati fulani tutakuwa tukifurahi. Lakini mimi Man U, watu wa Man U hapa nyumbani watu wa Man U ni wengi.
Ndio.
Hata mzee yangu ni mtu wa Man U. Ai, mzee alikuja akaniambia wewe Onyango nyamaza tu sasa usiongee.
Ehe.
Man U kishinda Chelsea imepigwa. Ai mzee alitukalia. Lakini tunashukuru tu, hakuna shida.
Asante.
Sema Teso mateso yalikuwa mengi.
Alikaliwa.
Pole pole baba, pole ni ya kupita.
Hey.
Ni ya kupita. Na wajua pia pale nachukua baadhi ya namba za wale wenzetu wa Call a Friend, unaona kwenye simu hapa, alafu namrushia Danko, maana tutawapigia kwa ajili ya SportPesa
Premier League.
SportPesa League hii yetu, wapate jezi wajishindie. Lakini Lucky, najua pia simu tunazidi kuzipokea, sio?
Kwa sawa.
Haya.
Halo.
Halo.
Hello.
Karibu sana. Nani mwenzetu?
Ni Wycliffe Maronga.
Karibu sana Wycliffe.
Wycliffe, ukipiga simu Colin, itabidi ukipiga simu unazima redio ama unapunguza sauti.
Ama TV kutegemea.
Maana huyo mwangu ile chukua nyingine hapo. Halo.
Amepunguza.
Hello Rojo.
Ye baba.
Nasemaje?
Tuko Gangari, Kauleni, Heriano na Katela.
Bigi mgeni kutoka Bungoma,
Karibu sana.
Team Manchester.
Asante.
Arocho.
Mwaga madini.
Hey, timu Nejaga.
Timu nejaga fio.
Hey, sawa sawa.
Asante.
Asante sana.
Tamu.
Haya, naona Kevo toka Mlolongo anasema leo call a friend anaitwa Henry. Nambari ya simu ya Henry pia ameturushia. Na usisahau Lucky, tunaweza wakumbusha mitandao yetu, naona hapa Radio 47 ukurasa wa FB.
Ndio.
Pia tunaangalia maoni ya wasikilizaji wanasemaje, wasije wakasema tumewawacha nje kabla ya kupokea simu, sio?
Kweli, kweli. Simu ndio.
Anasema nikiwa kwenye gari kutoka Nairobi naelekea Keumbu Kisii, ni Eugene Micheka.
Asante.
Safari njema, na hajazungumzia timu yake ya Shabana.
Asante sana Eugene. Kwa sasa tuongei.
Anangoja.
A wounded lion.
Haya, nimetumiwa picha hizi na rafiki yetu kutoka Tongli Mundu, ndugu Mwakio, ishara tosha kwamba anatizama.
Mwenyekiti.
Alituzwa juzi kwenye sherehe za mashujaa.
Ala.
Head of commendation.
Na najua baada hapa atanambia msalimie Tongli Mundu.
Ati Tom Lunga ngoa?
Lakini mchezo unaofahamu umekava nini?
Tarehe 12 hadi tarehe 28.
Ndio bwana.
Ndakuwa maeneo yale nafanya mambo yangu.
Usimwache Katela.
Wapi huko?
Tutakuwa very busy. Very busy.
Tom Lungdu.
Kwani Katela anazuia business.
Tong ili mudu. Tutakuwa very busy.
Anaitwa Mwakio Clarence.
Clarence.
Tong.
Lungdu.
Le président, le président.
Unaona amepiga picha yako Arocho kwenye TV47, akapiga yangu na akachukua wide angle shot.
Ndio. Asante.
Confirmation.
Kwa nataka nirushie ya Katela.
Yupo nasi, yupo nasi.
Hajaona Katela.
Yupo nasi.
Hebu onyesha kamera yako angalau pia kamera yako si ni hii. Onyesha penye kamera.
Anaonyesha kwamba
Hii hapa, hii hapa.
Hapo. Hapo sasa.
anatutizama.
Angalau pia ndio msikilizaji pia aone na mtazamaji. Tulia kwanza, fanya subira.
Sawa.
Ndio hiyo.
Mnanipa tabu.
Inatokelezea.
Huyo director leo nani wa kipindi?
Papa Inonda.
You know why threatening me? Good job, good job. Hii ni ishara tosha, anatizama, anasikiliza Clarence Mwakio, shujaa wetu huyo. Hapa sasa tungekuwa tunajadili Tongli Mundu. Tungekuwa tunamwazia yeye ama Manundu ya
Mandonga mtukazi.
Mandonga mtu kazi.
saa 5 kasorobo. Tumepokea simu ngapi? Karibu 10 na tutapokea nyingine, lakini tulikuwa tuangalie mitandao alafu ndo zipandiliane.
Nasikia zinapandiliana, zinapandiliana.
Alikuwa anasema call a friend tafadhali, huyu hapa, huyu ni fresh amenitumia, nitarushia rafiki yangu Danko.
Dangote.
Alafu anasema Athanas Joseph pia yupo nasi, Karimu pia yupo nasi. Mitandao imewaka. Sawa sana, nimeona message hapa ya mjomba Derrick. Anasema sani mwambie jamaa inaitwa SportPesa League.
Ndio.
Sio SportPesa Premier League, ni SportPesa League.
Premier League.
Bila shaka. Sidhani kama kuna mtu amesema, nafikiri hawa wapigaji simu wamesikia. Jamaa anasema Anti-Stock Theft Unit wanalinda mifugo wakitutizama.
Astu.
Hapa ng'ombe wataibwa.
Wanaitwa Astu.
Anasema timu yetu ya polisi haipendezi kabisa. Manake ilipigwa.
Ndio.
Alafu Lucky amezoea kupigwa kama sherehe weekendi.
I say, I say.
Ala. Wanampa.
Anaitwa nani yule?
Kutoka Elburgon and Stock Theft Unit.
Jina la mwenye ametuma halafu.
Ni hao maafisa wa anti-stock theft unit.
Theft Unit.
Ndiyo inaitwa Astu
Najua ni afisa.
Manake ameandika tu Anti-Stock Theft Unit.
unit.
Labda hataki kutajwa jina.
Sababu ni kikosi ambacho ni cha kulinda usalama.
Mwambie atume jina. Tutasema naye pembeni. Tuongee naye pembeni.
No. Wajua ngoja.
Wanaume ni kuonana tu pembeni.
Lakini wajua
Ama kuna stock yako iliibiwa unataka kupangia kazi.
wajua yeye akiona Lucky anaona stock.
Ndamwambia tu afanye kazi moja.
Halo. Oh, utamwambia wewe ni Yamal. El Clasico. Halo. Karibu sana.
Aisani.
Sauti ya kike angalau inaleta mbwembwe studioni, sio Katela pekee.
I say.
Kilatoa Kikuyu.
Karibu sana.
Nani? Oh, Glado.
Kilatoa Kikuyu.
Apenda sana kali za kale za maloba zile.
Karibu sana, karibu sana.
Karibu sana Glado.
Msituumize roho na Lucky Eriano. Sisi Liverpool si tuko tu sawa.
Lakini ngoja, lakini sisi hatukutuma Brentford.
Ala.
Sisi tulikuwa tu Nairobi.
Lucky.
Hey.
Wasikutese niko hapa. Sisi tu Liverpool timu kubwa bwana.
Waambie wanaposikia ndio sio watu tunasikia hivyo kila wakati.
Sasa Kate.
Woza mama.
Uko aje?
Niko fiti, wewe?
Niko poa sana. Mi niko tu hapa nawasikiza.
Ndio. Leo ningependa kusikia sauti yake Olvi Baby baada ya kiboko weekend.
Olivi baby. Ai?
Ningependa sana kusikia
Sasa
Hawezi kusikia.
sauti yake.
ulipotaja akipiga hezi akapiga. 90 plus chambua game. Halo.
Halo.
Hello.
Karibu sana.
Ibale kutoka Teso.
Karibu sana.
Karibu sana Bale.
Yeah. Man United damu.
Asante.
Aha.
Sisi tuko juu sasa hivi tunapata finali.
Sisi ndio nyuma ya Arsenali, sio? Ai,
Amesema wako juu.
Shida ya Vale anajisikiza.
ameteleza.
Upiga simu,
Naona katika
Uliona?
punguza sauti ya redio ama TV, alafu unaongea jamani.
kipiga simu
Anasema King Emmanuel pia yupo nasi.
Karibu sana.
Anasema next month tunawafuatilia, tutakuwa na mechi mbalimbali na anatakia pia Starlets. Rafiki yako unamjua Emmanuel?
ushindi. Nani Manuel?
King coach.
Naona wanatolewa kwa deep freezer, amewekwa kwa fridge sasa.
So unasema ametoka ICU.
Kwa deep freezer, deep freezer.
Ameingia normal ward.
Sasa tunakuweka. We are still assessing you.
Monitoring, keenly.
Tunakuangalia.
Ai. Halo. Emmanuel, umeipata hiyo ya Rocho?
Naona katika ukuta wa Radio 47 uliothibitishwa, jamaa anasema Rocho, napenda sana Sport Pesa League and I really enjoy watching.
Naam.
Ningependa tu jamaa wakuje hapa kutizama mechi zetu za Epibomet.
Epibomet.
Mashabiki wa Epibomet wepo.
Wale Epibomet wakashinda mechi 4 mfululizo. Ile wevu yao ni kama itashinda ya Shabana la.
Bado tujui.
Haiwezi.
Itashinda ya Shabana.
Haiwezi, haiwezi.
Wana wevu moja kali sana.
Wana wave ndio, lakini haiwezi bado,
Wakiongozwa na MC Jaffe.
Haiwezi.
bado, bado.
Maana yake umeniambia ya Shabana wameanza kushuka viwanjani.
Si mimi nimewaeleza.
Matokeo.
Mimi nimewaeleza.
Mashabiki wa Shabana, tushinde tushindwe, tunakuja uwanjani.
Lakini kwa taarifa yako ujue kwamba sasa hivi APS Bomet ku lose, maybe I lose weight.
Sawa. Anaitwa Kalistas Kalistas. Anasema nawasikiza, nawatizama, nafurahia sana show. Anasema Karapul Ramba, tuko well represented. Anasema Festus Langat akiwa kule Nandi anasema this is a very interesting show. We are very happy that we are watching and listening. Safi sana.
Na pia waje katika viwanja vyetu ndio SportPesa League ipate ule utamu wakati AP inafunga goli Shabana wanaona live.
Ishike moto, shike moto. Ndio.
Au sio?
Ndio.
Atola anasema ati nimpelekee t-shirt. T-shirt unapelekewa mbona? Lazima ushiriki pale ndio upelekee.
Call a friend.
Call a friend.
Mtu akisema tumpigie ama yeye aseme mtu tumpigie ni moja kwa moja.
Si kwamba nakuletea.
Maanake njia za mkato hapa umesema the only thing a people met wana lose ni na Shabana.
Lazima upigiwe. Asi ni wait. Ai, kiboko inakuja Jumatano. Yaani makosa ambayo mtafanya ni kukuja
Sawa, sawa.
No,
uwanjani.
Sawa.
na Arocho huyu kijana akisema jambo msikilize. Maana kijana akinawa mkono ukatakata anaweza akala na wazee. Kuna mechi amekuwa akibashiri. Sana sana nakumbuka ile Harambee Stars na Ivory Coast.
Ivory Coast ndio.
Alafu pia alikuja alibashiri Man U kuipiga Brighton. Ulibashiri pia Ingwe kuipiga KCB.
Ndio, kawaida.
Sasa amebashiri Ingwe kuipiga Shabana. Naomba mmsikize huyu kijana.
Hapo naye ndiye ana band.
Wajua mdomo usema naenda msalani.
Hizo ni kelele.
Asante.
Ngoja bwana.
Halo, halo Radio 47.
Ngoja, hii kauli ina uzito.
Nisikize si kauli.
Mdomo unasema msalani, lakini
Mdomo usema naenda msalani. Inapofika msalani inatulia.
Hakuna kitu nachangia.
Sasa wengine ndio wanafanya kazi.
basi ngoja.
Sasa hiyo ni mdomo ya Rocho peke yake inapiga kelele.
Wewe. Msalani ngoja bwana. Msalani kando na mdomo ufanya kazi kweli?
Lakini Arocho
Kama unafanya utafiti kwa chooni.
una mdomo wa ajabu sana.
Mdomo haufanyi kazi msalani.
Laki hata akiwa msalani huwa anamsikia kwenye simu.
Ai.
Arocho ni
Aro mdomo wako huo.
Haiwezi.
Ati
Mdomo hufanyi kazi.
utasikia Rocho ladu.
Hapana. Lakini si unajua mjanielewa.
nimekubali.
Mdomo ndani ya msala
Kimya.
Halo, tuko kwa simu Rocho.
Alo.
na ina mouthing.
Halo.
You have received a
Ai.
Mashabiki wa Shabana tusiwe hivi.
Tunawajua. Tunawajua.
Halo.
Vipi Hasani?
Karibu sana mwenzetu, uko wapi, wanakuita nani?
Naitwa Peter kutoka Timboroa.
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 Shabiki wa Arsenali.
Ndio.
Ndovu.
Champions elect.
Unajua Man U wanaangukia tu kushinda.
Nikisema tu lake ako na mouthing.
Kuangukia mara tatu.
Timboroa baridi huwa nyingi sana.
Hata mimi kwenda kumwambia Timboroa kuna baridi sana.
Inaathiri ubongo. Inaathiri ubongo.
Tulia, sindano ingie. Mtakuja sindano.
Endelea baba.
Chelsea wanapigwa aje na timu ndogo?
Nani hao?
Chelsea.
Wanapigwa na
Si walipigwa na
Brentford. Walipigwa na Sunderland. Sunderland si timu ndogo
Si timu ndogo.
Sunderland jamani ni
angalia jedwali.
Ni ndogo kwa Chelsea.
Si jedwali ya sasa bwana.
Pia Liverpool walinyongwa, waende huko.
Wakwende kabisa.
Umesema uko Timboroa? Chunga miti bwana, wataiba miti.
Asante sana. Anafurahi sana kwamba mmewatoa Arocho amefurahi sana bwana kwamba mmewatoa kwenye freezer. Amecheka.
Sawa.
Sasa ameanza
Sasa wanapumua pumua kidogo. Ni miezi kama ngapi? Toka mwezi wa 12. Sawa, sawa.
Halo. Karibu sana.
Halo.
Ewe. Tutachukua nyingine moja, sio?
Ni watu
Kabla kuzama.
Shabana wa Nimesema ushabiki wa, sio ati Shabana wa.
Shabana sisi tunasema. Shabana wa.
Ni shabiki wa. Pole.
Sawa.
Halo.
Karibu sana.
Radio 47.
Ndio.
Mimi niko kwenye radio, siko kwa runinga.
Karibu sana, haina shida, bora unatupata bwana.
Sasa ambia Lucky.
Ndio.
Hata sisi tulikuwa tu tunasikia hivyo hivyo, ni kama miaka 2-3 imeisha.
Nini kina nani?
Manchester. Man United.
Ndio.
Hiyo timu kubwa.
Asante, mpe vidonge.
Anasikia vyako hapo?
Anasikia sindano inaingia.
Amekuwa mnyonge. Ukidungwa huwa uzungumzi.
Hauzungumzi.
Ukidungwa ni mdomo wa chooni.
Mdomo wa chooni ni wa Rocho tu pekee.
Ndio huyo sasa.
Alafu wacha niseme ile kitu yenye haita happen hii mwaka.
Ndio.
Arsenal hawatachukua Premier League.
Umesema unaitwaje?
Naitwa Julius.
Uko wapi?
Niko Sabatia.
Asante, Kongole.
Shabiki wa?
Amesema Man U.
Man United.
Asante.
Sasa United kama unasema kwamba
Kwa hivyo nani atachukua?
Ha?
Nani atachukua ligi?
Mwambie
Man City.
Mwambie heri wengine lakini si Arsenal.
Wacha nifurahishe Lucky ama Liverpool.
Umemfurahisha kweli, umemshtua.
Bingwa mtetezi Arocho.
Ama Liverpool.
Bingwa mtetezi unasema unamshtua Arocho, tuambizane ukweli.
kwa hali Ya kufungwa, umefungwa na nani juzi?
Asante baba.
Tunaongea kwa simu.
Haya.
Haya, hebu soma moja Katela, angalau wanasemaje wadau?
Lucky. Tulia, sindano uliingie pole pole. Wacha ni tafadhali Lucky nasoma.
Katela, ngoja.
Lakini jameni, hii timu ya Lucky wanapeana sana. Lucky mwache kupeana sana. 4 in a row. Ni Captain Mo kutoka Kabete, karibu sana, the queen of the wacha nimalizie.
Haya, na nyingine
Chelsea pia walipeana. Kwani mbona muongeze Chelsea?
Anaitwa Jafet Kindly Call, mimi naitwa Willy.
Sawa. Ya mwisho.
Arocho sana mrembo pamoja na ndugu yangu hapa Radio na TV47 ni Emmanuel Mulot. Kuna shemeji kwa hii jina Rotich Nicholas. Hapo kwa call a friend, ni fan mkubwa wa Man City. Kindly call him.
Aha. Tupokee simu nyingine. Ulikuwa unashindana na ile kauli kwamba
Kauli gani?
Mnapeana sana.
Kutoka Bomet.
Karibu sana. Habari za Bomet.
Unajua nini?
Hatujui.
Hata kama tulipigwa na Brentford.
Ndio.
Next season tutarudi na in a full effort.
Haya, unaona mtachangamka.
Hiyo ni Liverpool.
Tutarudi na bwana.
Ashaenda next season.
Hiyo ni next game, sio next season.
Oh, next game. Next game ama next season?
Next season.
Ai.
Si anasema unapokutana tena. Tunakusikiza na wewe unaona itakuwaje msimu ukiisha?
Nini?
Ligi ikiisha itakuwaje?
Hiyo ligi ikiisha. Pengine hiyo unajua hata hiyo nini? Hiyo ligi.
Ndio.
Tutachukua hiyo tena.
Asante.
Asante sana.
Sana sana.
Haya, sasa nyingine hapa tusome angalau ni vizuri kutagusana kote kote.
Ndio.
Huyu. Oh, tumpigie call a friend.
Yeah.
Huyu pia call a friend. Kisaka pia. Musoho.
So Musoko area.
Call a friend, sio?
Yeah.
Nina beshte pia call a friend. An kutoka Embu, sio? Ah, sawa.
Yaani ukiona arafa ambayo haina laki sijui sindano.
Tutawarushia. Wameona jezi ati?
Ukiona arafa yenye haina laki na sindano unasema tutawapigia, tutawapigia. Lakini ile sindano imepita. Katela soma hiyo.
Hata pia umeona hiyo sindano na utamu wake. Na usisahau kuna swali tumekuuliza, huyu ni mchezaji yupi? Ah, tunaweza tukaipata hiyo picha? Huyu guess the player. Nani no kijana wetu wa digital anaitwa nani? Ku Covenant.
Kove, Okusimba.
Oku Lion.
Oko Lion ndio.
Mwana Lion de.
Guess the player. Guess the player, alafu tutumie jawabu kwenye mitandao kama ulivyoona zawadi chekwa chekwa studioni.
Pia unaweza pea mpira ukapewa jezi maridadi pale. Make sure ni jezi original by the way.
Kwa hiyo tukirudi ni call a friend, watu waondoke na jezi hizi za SportPesa League. Na pia tusipopata washindi ni raha kwetu. Tutazivaa sisi, au sio?
Lakini naona washindi watu leo wamechangamka, wamesikia kwamba SportPesa League inazidi kuchangia changia. Watu wepo jamani.
Unasema sindano wanadunga.
Kwanza ile inamdunga Lucky Ariano. Pole pole.
Tunarejea baada ya vijisekunde angalau mwenzetu Lucky Eriano aende msalani. Lakini umesema mdomo
Mdomo unyama.